Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Yes, naendelea kupiga mastori mbalimbali na leo nipo na mgeni wangu kwenye kipindi chetu cha Open Mic ambaye anafahamika kama Nelly Wangu. Yes, habari za saizi bro, uko poa?
Niko poa ndugu yangu, vipi? Vipi mishi?
Fresh kabisa. Hali ya hewa inasemaje sasa hivi huko?
Saa kuna joto kali sana kama 100 something degrees hivi nasoma. Yaani kuna joto sio la kawaida.
Oh. Yes, yeah, nimekualika kwa sababu ya mjadala ambao unaendelea sasa hivi upande wa IG, upande wa Instagram. Yes, ilikuwa Jumamosi, tunzo za DAFESTA zilitolewa Jumamosi ya wiki ambayo tumeacha hapo tarehe 24 mwezi huu wa 8, kwa sababu mwezi haujaisha. Tunzo zimetolewa, walioshinda ndio hivyo wakapatikana, event ikafanyika. Hamisa Mobetto akaja kama host ambaye tuliona mapokezi yake, maandalizi yalikuwa makubwa sana. Yes, kilichonisababisha ni kualike au nitamani kuongea na wewe kikubwa zaidi kutokana na ulichokiandika kwenye Instagram baada ya tunzo, kimezua mjadala mkubwa sana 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 kwenye industry. Kila mtu nimepitia kabisa comment ni nyingi. Kuna waliokusapoti ulichokiandika na kuna wapo tofauti na wewe kwa madai kwamba ni kama unawakandia sana watu wa DAFESTA au tunzo za DAFESTA, mambo kama hayo. Ila nitapitia ulichokiandika kwa sababu ya kuweka clear kwa wale ambao wanatutazama pia, ambao maybe hawajakipitia upande wa Instagram ama ambao hawajatembelea Instagram yako ili kufahamu uliandika kitu gani. Yes, wacha nipitie tu kwa haraka haraka hapa. Ulianza na DAFESTA ifike hatua muheshimu wasanii wetu. Wasanii wetu wote someni hii inawahusu. DAFESTA, DAFESTA, DAFESTA ifike hatua sasa muheshimu wasanii wetu na sio kuwaona eti mnawasapoti kumbe mnawatumia kwa manufaa yenu wenyewe. Hamisa amelipiwa ndege, Hamisa amelipiwa visa, Hamisa amelipiwa tiketi ya ndege tena business class. Hamisa amelipiwa 5 star hotel. Hamisa amelipiwa hela ya kutosha kuja kuhosti. Ukashuka ukasema mumeenda kuweka mabango yenu kwenye picha ya Hamisa kule New York Times Square kwa gharama kubwa. Alafu wasanii wetu wanatoka masteti za mbali kwa nauli zao, magari yao na gesi wanalipa wao, ili waje kupata tunzo ambayo haina hela wala faida yoyote, kwa kuwadanganya eti mnawasapoti. Sapoti which ukaendelea hapo, alafu ukashuka chini ukasema wasanii wetu ifike muda na nyie mjue thamani yenu. Alafu ukatumia neno ambayo sitolisoma, alafu mnakuja kunilaumu mimi na kunitukana kila siku kwenye media eti siwasapoti siwaposti kwa kuwasapoti. Afro East Flavor tumeipambania na hadi leo tunaipambania sana, lakini wasanii wenyewe ukatumia neno ambayo pia nimeliweka private. Kama DAFESTA wanasapoti, mbona sijawahi kuona wanaposti nyimbo zenu kwenye peji yao au kuwapa hela ya promotion? Ifike hatua mjielewe. Ukatumia pia neno ambalo nitalihifadhi kidogo. Yes, kutokana na ulichokiandika zaidi, yaani kipi ambacho kimekufanya zaidi sana uandike kitu kama hichi baada ya kuona tuzo zimetolewa, ya washindi wamepatikana, lakini ukaandika kitu kama hiki?
Naomba kuanzia leo ni declare interest yangu.
Okay.
Mimi siichukii DAFESTA.
Ndio.
Mimi sijawahi kukaa nikawadisi DAFESTA. Naweza nikawadisi kwa kitu chochote kile, ila wanachokifanya ni kitu kikubwa sana na nawapa hongera sana. It has been 5 years now DAFESTA wana host hizo event zao,
Ndio, ndio.
lakini hii hayo ni masuala tu ya kuwekana sana.
Tunawekana tu sawa. Unajua mimi hii industry yetu ya mziki hapa ifike hatua wasanii wetu wapewe thamani, ifike hatua wasanii wetu waheshimiwe. Kuna wasanii wanatoka masteti ya mbali sana, Makentaki, mawapi mawapi mawapi, wanaenda DAFESTA, wanaenda kufanya for support. Wao si ndio wanadai tu wanasupport wasanii, ila wasanii wanaenda kufanya kuwasupport. Kwanza wanaanza kuwasupport kuanzia kupublish matangazo yao ya kuwa tarehe fulani mwaka fulani DAFESTA ipo, tarehe fulani mwezi fulani DAFESTA ipo. Wanaanza kuwasapotia huko mpaka wanaenda kuperform pale, ni kuwasupport. Sasa kaka, hao watu wewe hujawahi kuwapoza hata na hela ya sabuni, ila sasa huu ni mwaka wa 5 unawafanyisha hiyo kazi. Mwaka huu sasa unamleta Hamisa, which is good kwa maono yao, which is good. Mimi hata hilo sijalipinga na wala sijakaa nikalipinga eti kwa nini wamemleta Hamisa. Mimi sijahoji kwa nini wamemleta Hamisa.
Ndio.
Ifika watu waelewe mimi ninachokioji na hoji kitu gani. Mimi sijahoji kwa nini wamemleta Hamisa, kwa sababu sijui goals zao kwa Hamisa ni nini. Mimi ninachokioji ni wamemleta Hamisa, wamemlipia visa, wamemlipia ticket tena business class. Mimi najua Watanzania, mimi nimeishi nao bro. I've been in Dar es Salaam 10 years. Mimi sidhani kama kuna superstar Bongo pale ambaye anayeweza kama Hamisa, mwenye level kama za Hamisa, ambaye anaweza kukubali kuja economy class. Lazima atakuwa amelipiwa business class. Mmenilipia hoteli, hamwezi kumweka kwenye hoteli tu, yani hii hoteli tu for hoteli tu, lazima iwe 5 star. Amefika hapa, yani logistics zote nyinyi ndio mmemfanyia, which is good. Lakini sasa wasanii wetu ambao ndo wanakuja kuburudisha ile audience pale, mnawafanyia nini? Bro, wasanii wana struggle kuanzia music video. Wasanii wana struggle kuanzia kupromote nyimbo zao. Wasanii wana struggle kuanzia kurekodi nyimbo zao. Wasanii wanapiga kazi nyingi sana. Nyie mnawasaidia nini? Lakini sasa mkishakuwa na event zenu, mnataka waje wa perform bure. Kwa lengo gani? Eti tunawasupport. Wamesema eti wamemleta Hamisa MOBETTO kwa ajili ya kugrow DAFESTA yao. Sasa ukigrow DAFESTA yako, msanii anafaidika nini? Unajua kuna maswali mengine wakiulizwa hawana majibu. Wewe DAFESTA ni ya kwako. Una spend hela kukuza kitu cha kwako. Msanii anakuja na perform for free. Sasa huyo msanii huyo DAFESTA inayokuwa sio inayokuwa ni DAFESTA sio msanii. Ila anaye perform ni msanii. Msanii anafaidika nini? Kwa hiyo unakuja kumfanyisha kazi ya kanisa tu kwa kisingizio eti unampa tuzo. Wao wasanii wetu, wewe unahisi hao wasanii wetu sasa hivi wanahitaji tuzo? Yaani kuna maswali mengi sana ambao wakiulizwa hawana hata majibu. Okay, una 5 years now unawapa tuzo. In 5 years hao wasanii wamefanya nini? Okay, tuseme nanili Hamisa ataleta audience. Sawa, mimi sijakataa. Kwa sababu kuna watu pale, mimi najua sisi na hali zetu. Kuna maneno ambayo mazuri mabaya siwezi kuyatumia. Ila najua kuna watu pale wameenda tu akapata selfie na Hamisa. I know. Lakini mimi nimeshahudhuria DAFESTA kwenye hizo 5, nimehudhuria 2. Nimehudhuria 2020, nimehudhuria pia last year.
Okay.
Bro, ya 2020 ilikuwa lit.
Kwanza ukumbi wenyewe ulikuwa almost full, ambapo hiyo almost full ile wote tulilipa viingilio.
Ndio.
VIP ilikuwa 50, regular ilikuwa $20. Tukalipa viingilio. Ukumbi almost full. Pale kulikuwa na Hamisa? Jibu hapana. Pale kulikuwa na celebrity yoyote? Jibu hapana. Bro, wametoka hapo, ukiachana logistics zote hizo walizomfanyia Hamisa, wameenda kuweka bango la DAFESTA yao likiwa na picha ya Hamisa Mobetto Times Square, New York. Bro, unajua pale ni gharama ngapi ametumia? Alafu wasanii hawajalipwa chochote, ili tu ionekane DAFESTA wameenda wamepeleka bango la Hamisa Times Square. Bro, vitu vingine tukae chini tuulizane. Sawa, nyinyi mnafanya hivi, hawa wasanii sasa wanafaidika kitu gani? Mimi ninachotaka kuambia ni kitu kimoja.
Yeah.
Hiyo hela yote wanaotumia sijui kwa Hamisa, sijui kufanya nini, wakichukua half ya hiyo hela, yani sio yote, wakichukua half kwa hiyo hela, waongeze promotion kwa hawa wasanii wetu, wanaweza wakapata audience kubwa tena kubwa zaidi kuliko ile waliopata. Shida si watu. Wewe unahisi wewe kabisa unachokiamini kabisa kwenye hii jamii yetu Hamisa ana impact kuliko Gasper. Mimi nitakupinga mpaka kesho, nitakupinga mpaka asubuhi. Kwenye hii jamii yetu wewe utakuja kuniambia Hamisa ana impact kuliko hao nanili hao wasanii wetu. Nitakupinga mpaka kesho, kwa sababu mimi jamii yetu naijua vizuri tu. Shida ya event zetu hazijazi ni kwa sababu sisi tunafeli upande wa promotion, hatufikii watu. For example, kuna watu wanatoka state kwenda state kwa ajili ya harusi ambayo hawajaalikwa, kwa ajili ya harusi ambayo hawajaalikwa, na wanafika pale wanahudhuria harusi na wanarudi. Ni kwa sababu gani? Ile harusi imejipromote. Sasa nyinyi mmeshindwa kupromote event yenu mkakosa watu. Mbona 2020 tulijaa? Kulikuwa kuna Hamisa. Mbona last year audience ilikuwa kubwa tu? Kulikuwa na mtu yoyote pale? Sasa basi, kama mmefika kwenye uwezo wa kumtoa superstar kama Hamisa, kumleta hapa na kunilipia vitu vyote hivi, haya, vipi wasanii wetu ambao ndo watakaenda kuburudisha pale? Maana kazi ya Hamisa si kuongea tu. Vipi wale watakaoburudisha? Sasa wewe umewalipa kitu gani? Ukioji kitu kama hichi ndio wewe unaonekana mbaya wewe. Bro, mambo hayawezi kwenda hivyo. Hayawezi kwenda hivyo. Hamisa amekuja kuwapiga 2 goals. Yaani zile ni goli mbili bila, goli mbili bila.
Ndio.
Kwa sababu mimi wanafuatilia vitu in deep sana. Wamechukua bango lake ameenda kuweka Times Square. Amehakikisha kabisa wametumia nguo ya duka lake yeye Hamisa. Kilicho trend kule Tanzania sio Hamisa kubandikwa Times Square, ni Hamisa amevaa nguo ya duka lake na limebandikwa wapi? Times Square. Labda watu huwa hawafuatilii, wanaona tu ni yaani wanachukulia vitu tu for fun. Yaani mtu huyu mlipe, mtu huyu msaidie kutangaza business yako. Yeye amekutangaza wapi? Okay, si hivi amemaliza ameondoka. Wewe imekuongezea kitu gani? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuhoja ambavyo hawana majibu bro. Lakini nashangaa watu wanakuja kunishambulia, sijui ni kujipromote, sijui ni kufanya event iwe big. Mwaka huu ni watano event inafanyika, na kila mwaka event inakuaga hot.
Ndio.
Ni nyie tu mnafeli kufikia watu zaidi ili event iwe hot zaidi.
Na sio eti watu watakuja kwa sababu ya Hamisa. Tupo kwenye jamii ambayo dada zetu, mama zetu, pamoja na kaka zetu na wadogo zetu wananunua nguo nyingi sana, wananunua vitu vingi sana ambavyo hawajui wavivalie wapi. Wakisikia sehemu tu kuna kasherehe wanajazana, kwa sababu wanaona sasa, sasa ndo muda mimi kwenda kuonyesha kale kanguo kangu. Na atajua kuna sehemu fulani kuna sherehe kwa sababu umemfikia. Ndio maana zile sherehe zingine zilifika mbali na DAFESTA ikajulikana kwa sababu watu walifikiwa. Sasa wewe huwezi kufikia watu, unaamini eti ukimleta Hamisa ukumbi ndio utabomoka. Ile audience inatofautiana na audience ya mwaka jana. Mimi sikuona utofauti wowote. Kwa hiyo bro, mimi complain yangu kubwa, na hili watu wanielewe vizuri, ifike hatua wasanii wetu wapewe thamani wanayostahili, kwa sababu wao ndo wanaburudisha ile event.
Okay.
Wapewe angalau ile inayosemekana hata ile ya sabuni, kwa sababu kama una uwezo wa kumtoa Hamisa Mobetto kule na kumleta hapa, means uwezo unao. Kwa nini wasanii wetu wasipewe hata hela ya gesi? Wakiulizwa maswali majibu wanayo. Watu wakaanza kuniletea mifano ya kipumbavu tu ambayo haina hata research. Eti tuzo za Grammy zinakuaga for free. I agree. Tuzo za Grammy hazina hela. BET hawalipi hela. Hiyo pia nakubali, BET hawalipi hela. Mimi sikatai vitu vyote. BET hawalipi hela, Grammy hawalipi hela.
Yeah. Yeah.
Lakini msanii akija Grammy huwa anaandaliwa logistics zote.
Okay.
Anatumiwa special invitation na ticket yake. Na msanii atakaye perform pale stejini huwa analipa. Kwani zile performance wanazoandaa, unaona watu wanaandaa vitu vya mamilioni pale, msanii anaandaa kwa hela yake bure. Yaani hivi vitu vina make sense kabisa. Yaani zile performance za kina Post Malone kwenye Grammy za BET wanazoandaa pale, huwa anaandaa bure. Na yeye kwa akili yao kabisa ina make sense kabisa, eti yule kaandaa ile sherehe yake bure. Yaani ni vitu ambavyo havi make sense bro.
Okay.
Ifike hatua wasanii wetu wapewe thamani wanayostahili.
Nakufuata vizuri. Wasanii wapewe thamani. Thamani gani zaidi? Kwa sababu kama ulivyotoka kuzungumza kwamba inatakiwa wasanii wakienda kwenye event zaidi sana kama hivyo ya DAFESTA wapewe chochote kile kwa ajili ya kutambua thamani yao. Yes, tunzo zinafanyiwa ni za wasanii, ni za industry yetu, wanaopewa tunzo ndo hawa hawa ambao tupo nao kwenye hii industry, na wanaogawa tunzo ndo hao hao. Yeah. Ni thamani gani ambayo inatakiwa wasanii wapewe? Je, ni hiyo tu kulipwa kwenye hizo event kama ulivyotoka kuzungumza, ama ni thamani gani zaidi? Jaribu kuifafanua zaidi kiundani.
Kama wana uwezo wa kumtoa Hamisa Mobetto as a superstar, which is good.
Okay.
The way wanavyomtreat iwe treated the same kwa wasanii wetu pia. Sawa ni wachanga, sawa wajui kuperform, wanaenda pale stejini wanarukaruka. Mimi hoja zote hizo nakubali, lakini wewe mwenyewe unayetaka perform vizuri umewaandalia nini pale stejini? Unataka msanii atoke, wewe kwanza hujamtumia kwanza hela ya nauli, kwanza nauli ya msanii mwenyewe hujampa. Sasa unataka pale aje akupe big performance, aje na madancers. Oh, madancer umewalipa bei gani? Kwa hiyo wasanii wetu wasaminiwe, wasanii wetu waheshimiwe. Kama uwezo wa kumtoa Hamisa Mobetto mnao na kumleta hapa, haya, kwa wasanii wetu mnashindwa vipi pia kuwathamini kwa thamani hiyo hiyo?
Kwa sababu followers wa Hamisa Mobetto alionao. Na wale followers amewatoa wapi? Si branding. Na sisi pia tupo mdogo mdogo. Chukua video niliyoposti leo ya Magibu Shiri akiongelea kuhusu DAFESTA.
Ndio.
Yule mdada akaweka kila kitu clear, kwa sababu yeye ameanza kuwork nao kuanzia 19 mpaka now. Ameweka kila kitu clear clear kabisa. Kasema tulikuwa tunasapotiana kipindi nyinyi hamna kitu, tunawasapoti, tunakuja, tunalipa kila kitu, tunajilipia hoteli, kama ni flight tuna take flight. Yeye alikuwa anatoka LA mpaka Des Moines kwa flight yake, anakuja pale ana perform for free, kwa sababu mlikuwa hamna kitu. Ila sasa hivi kama mna uwezo wa kumleta Hamisa Mobetto kutoka Tanzania, means mmemlipia kila kitu, na sio kumlipia kila kitu, mmemlipa mpaka yeye mwenyewe.
Ndio, ndio.
Aya, na sisi wasanii sasa hivi tunatakiwa tu tunapata chochote. Kwa nini wasanii wasipate chochote? Kwa nini msanii asiona hata nimelipiwa hela ya nauli? Kuna wasanii wengine pale wamekuja kuargue vibaya sana, eti yeye tuzo huwa hazilipi na the fest is big, which is true, the fest is something big, which is, mimi sijaidharau the fest.
Ndio.
Lakini hao wasanii wanakuja kusema hivyo, wao wenyewe hawajawahi kuhudhuria the fest hata moja. Kwa sababu gani? Kila siku anampigia Raymond na Kanijo, bro, naomba unitumie nauli nije. Watumie nauli, anasema mimi siwezi kwenda kuperform bure, hakuna hata nauli. Alafu msanii kama huyo anakuja kucomment eti mimi eti DAFESTA ni something big na wasapotiwe.
Yeah.
Wewe kama unaona ni something big na wasapotiwe, wewe mbona hujawahi kuja DAFESTA hata moja? Na kila kipindi uko kwenye nomination.
Ndio, ndio. Aha.
Wewe Kelight kila siku upo kwenye nomination. Kila mwaka, mwaka kama sio watatu wa nne huu.
Okay. Ndio, ndio.
Kila mwaka Kelight yuko nomination kwenye DAFESTA. Anakuwa nominate pale. Mbona hajawahi kuja? Mbona hajawahi kuja kwenye DAFESTA kila siku? Kwa sababu gani? Anaona mimi siwezi kufanya upumbavu, mimi nilipie nauli yangu niende kule. Kama wao wanahitaji mimi nifike kule na niperform, wanitumie nauli. Asipotumia naona Raymond ashoa.
Ndio, ndio.
Alafu eti leo anakuja kusema eti wasanii wenyewe kwanza hawajui hata kuperform, anarukaruka tu stage. Sasa aperform, wewe umemlipa kwanza bei gani mpaka aje na madensa? Umemlipa bei gani mpaka aandae stage yake?
Hatari sana. Ndio, ndio.
Sio masiala. Haijawahi kuwa easy kama hivyo mnavyofikiria.
Okay.
Yeah. Kama mnataka msanii afanye something big, mlipe. Basi tumekulipa hela hii, andaa na hela ya performance yako. Sasa hamna chochote, mnataka aje perform nini? Mnataka aje afanye maajabu gani? Kwa hiyo bro, ni vitu vingi sana.
Unadhani industry bila tunzo inaweza ikaenda kweli? Kwa sababu kuna time tunzo zinaonekana kwamba zinasaidia kuongeza hamasa kwa kile kitu watu wanachokifanya, kwamba oh, wacha nipambane hivi, labda na mimi nitaonekana hivyo. Yes.
Wasanii wetu sasa hivi hawahitaji tuzo.
Okay.
Wasanii wetu sasa hivi wanahitaji mileage zaidi kuliko tuzo.
Okay.
Zile tuzo zina miaka 5. Kama ni mtoto kashaanza primary, zimewapa mileage gani?
Ndio.
Kwa hiyo yote maswali
Bado industry imeganda.
wewe ukiulizwa na utaweza kuyajibu.
Ngumu sana.
Ina miaka 5 sasa hivi. Imewapa wasanii mileage gani? Industry iko pale pale.
Yeah.
Eti tuna support, tuna support which? How, why, where, who? Industry yetu kaka, sasa hivi haihitaji kitu kinachoitwa tuzo. Industry yetu inahitaji support.
Hahitaji tuzo. Na tuzo haisupport. Hizi tuzo za DAFESTA hazisupport. Kwa sababu kama umemleta Hamisa Mobetto kwa sababu ya promotion, wewe ndo unajifanya big. Okay, how about wasanii? Wasanii wana gain nini? Yaani tuchukue hesabu tu za kujumlisha tu na kugawanya. Umemleta Hamisa Mobetto, sawa. Sasa amepromote DAFESTA. Haya, wewe msanii umegain nini? Kupiga picha na Hamisa?
Maybe hata wengine hawakupewa nafasi ya kupiga naye picha.
Kama walinyima interview tu picha.
Hatari sana.
Interview yetu, industry yetu inahitaji more support kuliko tuzo. Wasanii wetu wana struggle. Bro, sema wasanii wenyewe tunaowatetea ndo sisi siamini kama akili ziko timamu.
Yeah. No, nadhani wanakufuatilia na wanasikia unachokifanya pia na unachokiongea, kwa sababu nimeona comment zao. Kuna baadhi ya wasanii wameweka comment pale, bro, tuko nyuma yako bro, unachokiongea ni point. Yeah, wana si hauwezi ukakubalika na watu wote, lakini unachokiongea kuna wanaokisupport. Kwa hiyo ndo hivyo, wale watakao kuelewa watakuelewa.
Mimi ninachokitafuta ni thamani yao. Mimi simkatazi msanii asiende kuimba DAFESTA.
Okay.
Mimi simkatazi msanii asiwe nominated DAFESTA. Wanaotakaga wenyewe huwa wana cancel. Mimi kuanzia Martin ali cancel DAFESTA. Wasanii wengi sana sha cancel DAFESTA. Mwaka jana Dogo Fighter amekataa, mimi sitaki. Nani? Martin Classic alikataa, mimi sitaki DAFESTA. Magibu Shiri naye sasa hivi mguu ndani mguu nje kuhusu DAFESTA. Ni wasanii wengi sana. Na nomination zikishafika zimetoka, mimi napokeaga maoni mengi. Kwanza mimi sitaki hata wani nominate sijui na hivi, naongeaga vingi tu. Yeah. Lakini sasa bro,
Yeah.
wa value hata even 10% wasanii wetu.
Okay.
Na sio tu wakifika pale tu perform, umemaliza basi poa, wewe unaanza kupambana na misafari ya usiku. Unatembea usiku, unarudi usiku. Ulichorudi umerudi na nini? Hiyo mbao ambao unaweza ukaichonga hata mwenyewe. Basi msupport hata ile ya gesi basi aone okay, hawa watu ikifika mbele huku kila kitu kinaweza kikawa good.
Kipi cha mwisho cha kumalizia zaidi, yani cha mwisho kabisa?
Neno langu la mwisho linaweza likawa la mwisho na lisiwe la mwisho.
Yeah.
Mimi ndo NELLY WANGU, Nelly Nation kubwa la maadui.
Okay.
Nimepigana vita vingi vya maneno kuliko vita vya mdomo.
Okay.
Yaani huwa siogopi chochote na hakuna mtu anayeweza kunifanya chochote kile. Hapa mlingoti chuma, bendera chuma, hamna kinachopepea. Kwa hiyo kama spana zile hazijatosha. Ulisikia recap ya nanili ya Hussein Omar, yule jamaa mwenye HMG TV alichokiongea?
Yeah, nimefuatilia, nilifuatilia, kuna baadhi ya time nilifuatilia hiyo.
Umemsikia yule jamaa vizuri? Sawa, Hamisa kafika mpaka hapa. Mnashindwa hata kucontact TV zetu ambazo sisi ndo tuna promote event, twende kuchukua hata content airport. Mnanyimwa access ya kwenda kuchukua content kwa Hamisa Mobetto. Ile the way ile time anafika nini pale. Sasa lengo si ilikuwa kusupport ya ili kitu kifike mbali. Why mmenyimwa access hiyo?
Yeah.
Ndio maana nimeandika leo ifika hatua mpaka media zetu ziheshimiwe.
Sisi hatuipingi DAFESTA. Mimi siipingi DAFESTA. Mimi sisemi tu DAFESTA inachokifanya ni kitu kibaya. Ni kitu ambacho kinahitajika kwenye industry. Lakini wasanii wetu wathaminiwe. Hivi bro, unaijua sababu ya kwa nini Mandi alisusa DAFESTA?
Ah, sababu hapana.
Unaijua sababu kwa nini Martin aliamua kuchambana na watu wa DAFESTA?
Hapana.
Ndio ujue hivi vitu mimi nimeanza kuifuatilia mbali.
Mhm.
Kuchambana ni yale anasemaga tu mapungufu ya kibinadamu ambayo yanaweza yakaongeleka na yakamaliza.
Okay.
Lakini ukiongea na Martin, mimi nishawahi kuongea nao wote na najua sababu nini.
Ndio.
Yaani shida tu ni ile naye alihitaji value yake kama msanii. I waste my time, mimi kama Martin, na waste time yangu, na waste gesi yangu, na waste my money kuja hapa. Lakini ile thamani kama msanii sipewi. Kuanzia leo I don't need that person. Oh, okay, amekufa nini?
Yupo.
Sasa ndio hivyo bro, yani nimesemwa sana na watu wa Dimoi. Watu wa Dimoi wamenifuata wengi sana DM kwenye comment nini na nini. Mimi siipingi DAFESTA. Mimi naisupport DAFESTA.
Ndio. Okay.
Na hakuna sehemu yote ambayo mimi nimekataa DAFESTA. Yaani mimi ninachokisema, kama sasa hivi wana uwezo wa kumleta Hamisa Mobetto, watu walikuwa wanaenda before kwa sababu wanajua watu wanajitafuta.
Mhm.
Acha tuwasupport. Lakini kama wamejipata mpaka wameanza kuleta masuperstar kama Hamisa na wanalipa hela nzuri, wana sisi wasituthamini the same.
Mhm. Yeah.
Kwa wasanii wenye visanii venye hata kuona vioni. Bro, kila mtu kama ndo maana nilisoma comment ya director Joshua, aliandika kabisa kwa hasira tena, hao wasanii wetu wanafanya muziki not a business, wanafanya for fun.
Yeah. Mhm.
Unajua wasanii wetu sisi watu, jamii yetu hii huwa inawachamba sana. Wasanii gani? Hawajui, hawezi kufika popote. Lakini mkiandaa ma event yenu, hao wao mnaowadharau
Mhm.
ndio huwa mnawaita.
Okay.
Unajua mimi napenda sana kusapoti wasanii. Na mimi nasapoti sana wasanii. Yale matusi yanayowatukana wasanii, mimi ndio huwa natukana hayo matusi.
Mhm.
Unawasapoti, yeye hawatofika popote, yeye sijui hawajui kuimba, yeye sijui. Lakini sasa mkiandaa event yenu, watu hao wao mnaowasema hawajui, ndio watu hao wao mnaenda kwa contact aje kwenye event zenu. Which is which? Basi kama watu wanawadisi nyinyi hamjui na wanahitaji kwenye shughuli yao, ina maana ameiona impact yako.
Kwa kweli.
Why asikuthaminishi? Ndugu yangu, nimemalizia hapo.
Yeah, yes, naona mambo ni mengi sana na muda umetutupa mkono. So nadhani kwa wakati mwingine tutazungumza vitu vingi. Kwa hayo machache hayo, nadhani watakaofuatilia na watakaotazama Didas TV watafahamu yes, Nelly wangu kaongea nini kuhusiana na mambo ya thamani, wasanii wapewe thamani na nini umuhimu wa tunzo kwenye industry, na kwa sasa hivi wasanii wanatakiwa wafanywe kitu gani, kama ulivyosema wapewe support. So mambo kama hayo, DAFESTA wafanye nini? Kama ulivyosema, inatakiwa wawathamini wa wasanii na waangalie chochote kile cha kuwasapoti wasanii kwa ajili industry ikue, wasijikuze wao kama wao, wakuze industry yote kwa faida ya kila mmoja wetu. Yani, brother, niseme asante kwa muda wako. Basi kwa wakati mwingine tutakutanana tena, tutaongea vitu vingi kwa ajili ya industry.
Ya poa poa kaka, haina shida. Hilo wakumbushe. Hakuna sehemu yote ile nimesema eti mimi siipendi DAFESTA.
Okay. Okay.
Hakuna sehemu yote ile ambayo nimesema mimi eti si support DAFESTA.
Okay.
Ila kwanza DAFESTA ndio wahitaji support yetu.
Mhm.
Hiyo ni topic nyingine.
Kwa hiyo wewe upo upande wa Wewe unasimama na wasanii, unatetea haki ya wasanii.
Hiyo ni Mimi natetea haki ya wasanii japo hawaijui thamani yao, ila mimi Nelly naijua thamani ya wasanii.
Okay. Okay.
Na ndio maana kila mwenye shughuli yake sasa hivi lazima invite wasanii, iwe harusi iwe nini, lazima utainvite wasanii.
Okay.
Sasa hawezi kumuinvite mtu ambaye hana thamani, haiwezekani.
Yeah, kikubwa inatakiwa industry ithaminiwe, industry upewe thamani engo zote zile.
That's it.
Kwa
Waache kutumia
sababu tuna vitu vyetu, ya tuseme tuna dunia yetu sasa hivi ambayo inatakiwa pia ipige hatua.
kabisa kabisa
Yeah.
kabisa kabisa. Mimi usije kuniambia eti unawasapoti wasanii huku unakuza brand yako, unawasapoti wasanii huku ukiangalia kwenye bango lako wewe DAFESTA kuna makampuni zaidi ya 10 pale hapo nyuma. Means wewe kuna chochote hizo huwezi kwenda kuweka pale sijui Delta ya Line sijui nini nini pale nyuma, hayo haikulipi. No free mileage.
Okay.
Kwa nini wasanii wakupe mileage ya bure? Kwa hiyo bro, hizo ni elimu zingine. Mimi sijaenda shule, mimi sikusoma kabisa, lakini naambiaga watu hivi, asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na dunia. Sasa huyo mtu ndo mimi. Sasa mimi nimefunzwa na wazazi, nikafunzwa na dunia. Kwa hiyo elimu ya wazazi ninayo, elimu ya dunia ninayo.
Okay.
Nelly wangu, Nelly Nation, kubwa la maadui.
Oh, yeah.